Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba siasa za Kenya zimekuwa moto na zinaendelea kuwa za kutisha zaidi baada ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoa tishio ya kwamba huenda karegesha maandamano yake kupinga Mheshimiwa Rais William Ruto kote nchini kwa kutumia njia ya maandamano, jambo ambalo Mahakama Kuu imeweza kutolea kauli hii baada ya Seneta Okiya Omtatah pia kutokubaliana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anavyoendelea kuongoza taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo kutokana na sasisho la hivi punde, mahakama imeweza kukataa ombi la Mheshimiwa Okiya Omtatah la kutaka kuwahoji maspika wa bunge la kitaifa na pia Senate. Wakenya wengi wameweza kuitikia taarifa hizi za hivi punde, huku wengine wakiunga mkono kwa dhati ombi ambalo Mheshimiwa Okiya Omtatah aliweza kuomba kwa kuhoji kwa kufanya mahojiano hayo katika spika wa Senate kama alivyoweza kuwasilisha katika Mahakama Kuu. Na mtazamaji, pia imeweza kubainika kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kwa mwananchi wa Kenya aweze kudumisha amani kutokana na vurugu ambalo huenda likashuhudiwa kusababishwa na muungano wa Azimio la Umoja na serikali Kenya Kwanza, hasa wakati huu ambapo kunaweza kutarajiwa kuwa na mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni baada ya viongozi hawa wawili wakuu nchini humu kutoa timu ambazo zitaweza kushiriki katika mazungumzo hayo. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.